Yaani unauza bila kujua kiasi ulichonacho. Sasa hizo hela unazipeleka Mm.
Hebu angalia.
Kwa hiyo mama anajua kipindi cha
Ukiangalia yani hata ukishika umemuuzia nani?
mimi wameuza, mimi nimekuja hapa zaidi ya mara 5. Nimeshanunua hapa sample, nishatuma watu ili tukujaribu, je, hawa ni wana mzigo kweli au wanajaribu kuna nini kutu challenge.
Mm. Mm. Mm.
Watu wamekuja kununua hapa na mzigo wa Katoro wengi sana wa Mwanza.
Hebu angalia.
Mm.
Product zetu hazinunuliwi kwa sasa hivi kwa ajili ya kopi. Kwa hiyo tulichokifanya, tulishatoa taarifa.
Hata hii ukiangalia hii
Hii yote ni sisi tunazo design.
Hebu angalia.
Kwa hiyo mama anajua.
ubora wake ni dhaifu sana.
Hebu angalia.
Kwa hiyo mama anajua kipindi cha Idi nguo za watoto zitafutwa sana, hawa ndio walikuwa wauzaji wakuu.
Ukiangalia yani hata ukishika hivi inatoa rangi. Unaona? Umeona mama?
Kwa hiyo
Yaani hata ukifanya hivi inatoka rangi. Yaani ubora wake ni dhaifu sana.
nadhani mimi kwanza hadi sasa hivi natetemeka tu kuona matukio haya.
Sasa ndio.
African Boy brand kwa muda mrefu nadhani tumepambania kwa miaka 7. Kwa hiyo tumejua market, tumejaribu kutafuta masoko makubwa, lakini inapoingia bidhaa feki ina effect kubwa sana kwetu kwa upande wa brand, maana kinakuwepo kitu kimoja sokoni chenye utofauti wa quality, utofauti wa printing, finishing na vitu vingi ambavyo tunavipata katika brand. So kutokana na African Boy kupata malalamiko mengi sana.
Kwa hiyo mtu anayebuni logo yake akileta sokoni, akiona imefanya vizuri kidogo, watu wengine wanaichukua na kwenda kuitoa feki. Kwa hiyo na hii changamoto imetokea baada wenyewe waliona African Boy kidogo ilikuwa inafanya vizuri hapo nyuma, wakabidi wanachukua hii maua wanaenda wanatoa feki kwenye nchi za Thailand na Indonesia. Kwa hiyo na sisi pale ndio kidogo biashara ikawa imestroke, kama ndio kama tuwakamata.
Sawa, unahisi hii utaendelea kuchukua tena mzigo ama kuna namna imekukata mpaka ili swala liishe ndio uweze kuendelea ubia wako na Jux?
Kwa kweli mimi ni mfanya biashara, tutakaa pamoja na Mr. Jux kwa changamoto zilizotokea hizi ni zinaweza kuzuilika kama tutapata ushirikiano kama tuliopata sasa hivi wa hii tume shindani, nafikiri hamna kitakachokuwa kimeharibika.
Asante.
Okay, labda kwa ufupi tu, mzigo ambao mliuproduce kama wafanyabiashara na uliouzika na hasara mliopata labda ama kuna
Asante sana. Kwa kweli tunayo stoku ni kubwa sana. Mzigo tuliotoa kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi mwezi wa 9 hatujauza asilimia kubwa, kwa sababu ndio tulikutana na hii feki. Mzigo wote bado upo store, na hata ninapozungumza mpaka sasa hivi bado stock tunayo ni kubwa, mpaka tumeshindwa kuagiza kwa ajili ya mzigo wa ya Christmas. Tumeshindwa kuagiza oda nyingine kwa sababu ya hizi feki sokoni. Kwa hiyo labda tukiziondoa hizo biashara itabadilika na tukaagiza tena, lakini sasa hivi hatuagizi kwanza mpaka tumalize stock tulionayo.
Okay. Store mzigo upo kiasi gani container?
Store ziko pieces nyingi kama pieces 20,000 pieces tunazo kwenye godown ambazo hatujauza.
Okay, na kwa kawaida tukiachana hii crisis ambayo imetokea sasa hivi, mlikuwa mnauza speed ilikuwa kiasi gani kwa kipindi hicho?
Tulikuwa tunauza, tulikuwa tunapata wateja mikoani, mtu ananunua pisi 100, pisi 200, pisi 30, lakini baadaye kutokea mtu anakuja ananunua pisi 2 anaondoka. Kwa hivyo kama una mzigo mkubwa huwezi kumaliza.
Pengine labda mliwekeza sana kwenye kufanya promotion, ndio maana biashara ikawa kubwa sana kiasi ambacho ninyi pengine mmezidiwa kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli promotion tumefanya ni kubwa, na hapo mwanzo tulikuwa tunashindwa, uzalishaji ulikuwa ni mdogo, lakini kwa sasa hivi baada ya kuingia wa fake wanatoa kopi, walivyoona biashara imekuwa kubwa, tunatangaza na nini, wakaja kutuharibia, kwa hiyo biashara ikawa imedrop.